Saa huu sasa tunashuhudia timu zote mbili zikitoka kuelekea ndani uwanjani, kipita kwenda kutakiana heri ya mchezo. Mabadiliko ni wachezaji watatu kutoka ambacho kimetoa sare pale Burundi. Je, wataweza kufanya hivyo katika mchezo huu? Wote tunasubiri kuona kikosi hiki ambacho kimeaminiwa na kocha wao Miguel Angel Gamondi kwa uzoefu wake kuwaongoza. Lakini kocha ambaye anaonekana kuwa kijana kabisa Rukundo Jean de Dieu uwanja, na anaanzisha ule mpira akituanzishia mchezo wa mkondo wa pili, Singida Black Stars dhidi ya Flambeau du Centre kutoka Burundi, mechi ya kusaka nafasi ya kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Anajaza ule mpira juu kwenye nafasi, jaribu kwenda juu, Anton anajaribu kukaa imara, anaingia lakini unaondosha ule, ndio Emmanuel Keyekeh, hakuna kitu ambacho kimetokea. Tura inaonekana amesukuma. Ni hapa ambapo aliingia Emmanuel Keyekeh na kuamini anaweza akapatiwa faida. Zama hapo mpira ambao ulikuwa unakuja, fanikiwa kwenda kutafuta nafasi. Omar Bigirimana anaingiza cross down, David gonga kichwa, anakamata Masalanga, jaribu kuweka mpira mwingi ndani kwenye nafasi, anajaribu ile Elvis Rupia. Elvis Rupia Baranga, mpira ambao aliugusa lakini haujafanikiwa kutikisa wavu kuingia, lakini anafanikiwa kugusa na ule mpira. Aimeweka Kiza, ametanguliziwa mchezaji Mosi, anaweka Mosi, lakini Hussein Masalanga anaingia na kucheza mpira ambao unatolewa nje na Anton. Ya msingi aliucheza ule mpira, aligusa Mosi Nduwumwe ambaye alipiga mpira mbele ya Morris Chuku. Sasa kisigino, Ande Kofi anampitishia tena Idriss Diomande, inawekwa pasi kwenye nafasi ya Rupia, anakaa imara tena mpira ambao anaingia Ande Kofi anachezewa. Sasa kisigino, Ande Kofi anampitishia tena Idriss Diomande, inawekwa pasi kwenye nafasi ya Rupia, anakaa imara tena mpira ambao anaingia Ande Kofi anachezewa foul. Shambulizi lenye faida kwa Singida, anaitoa kwa nje Morris Chuku. Keyekeh alipitishiwa pasi ya chini na yeye akaiweka chini chini kabisa, mpira ambao unapoteza uelekeo na kwenda nje. Pitisha tena pasi, anaondoka Mosi Nduwumwe. Mosi ndani ya box, Mosi anaingia tena, Mosi weka pasi kwenye nafasi, anaweka bao! Anaitumia nafasi nzuri kwa Flambeau du Centre kuandika bao la kuongoza. Wote walisogea juu, mpira ambao ukaenda kumkuta Mosi Nduwumwe ambaye alikuwa kwenye njia nzuri pale Burundi. Tazama pasi ambayo ilipigwa kwenye njia, hakukuwa na mtu, akaishia kufukuza Ande Kofi. Pasi ya kubembeleza ndani ni mpira ambao unawekwa na David Irishura, inawapa faida ya kuwa mbele kwenye aggregate. Flambeau du Centre alitazama akapiga pasi ya chini chini, Hussein Masalanga akaishia patupu. Mos Nduwumwe assist yake inahesabika. Keyekeh anahamisha mpira pembeni, umefika kwa Idriss Diomande. Idriss Diomande, mpira ambao unaguswa ule na mlinzi Olivier Shime, unakwenda nje. Idriss Diomande alilazimisha yeye mwenyewe. Idris kwa mguu wa kushoto, mlinzi jaribu kupambana kwenda kugusa mpira, anaondoka, lakini anafikiria wapi aweze kutenga ule mpira, lakini anakaa imara. Chama Clatous, Chama Clatous, Chama inakula posti ule, tafuta namna tena kuweza kushambulia. Wameanza kona fupi, anaingiza cross ndani, anakamata mlinda mlango Chibaheswa. Chama Clatous alizungusha mpira ule lakini akaenda kugonga mwamba. Amejipa kazi ya ziada katikati ya kijiji cha wachezaji wa Flambeau. Kaishia kushika kichwa tu Miguel Gamondi. Keyekeh. Dakika 45 za kwanza zinakamilika za kucheza. Alida Ucho akiwa yupo jukwani kabisa, si kabisa na mchezo. Kofi Baranga Rupia anamtengea tena Ande Kofi, weka pass. Diomande anacheza mlinda mlango. Save. Save yenye thamani kubwa sana kwa Flambeau du Centre. Haya, Chama Clatous zungusha mpira ndani huku, anakwenda chini, mpira bado upo kwenye himaya yao Singida. Ande Kofi anajaribu, Ande Kofi alikutana nao mlinda mlango, ule mpira ambao ulimgonga usoni, lakini muhimu haikuingia. Shambulizi ambalo Singida kipa aliweza kuliona na kuliokoa. Ande Kofi pambana kwenda kuwini mpira, Horso Muaku. Shakei tena mimina cross ndani, mpira unatoka nje, kona nyingine. Najaza kona nyingine na kwenda kuweka heda ile. Horso Muaku, bonge la bao, striker wa kiwango cha juu kabisa kwa Singida Black Stars. 1-1 kwenye ubao, 2-2 kwenye aggregate. Horso Muaku, mpira wa kona aliganda juu akiwa anausubiri, kisha akazungusha kichwa chake.
Bao kwa Singida Black Stars limefunga mchezaji jezi namba 9 Happy Baraka.
Horso Muaku anakwenda tena, lakini mpira ambao anadhibitiwa ule. Mosi Nduumwe, Mosi anapita, Mosi weka mpira ndani huku, amehamisha upande Elvis Rupia. Rupia angiza cross, wanababatiza mpira, wanamtoka mlinda lango Mwaku, ametumia mkono mlinzi ule, wanaipata penalty Singida Black Stars na kadi nyekundu kwa nahodha wa kikosi Amis Asman. Uwanja mzima umerindima. Hamisi nahodha hakuwa na kile cha kufanya, aliamua kwenda kugusa ule mpira kwa mkono wake. Alipambana Horso Muaku kuweka pressure, mpira ulimpita mlinda mlango. Mwenye kucheza akajipa jukumu lingine na anatoka nje kwa kuonyeshwa kadi nyekundu. Haya, mpira tayari umeshatengwa. Chama Clatous anajiweka sawa. Chama Clatous! Chama Clatous baba! Chama baba! Kama amechanganyikiwa hivi. Bao la pili kwa Singida Black Stars.
Kwa Singida Black Stars limefunga mchezaji jezi namba 10 kwa Singida Black Stars kuletea jezi namba 17 Clatous Chama Singida.
Mwamba wa Lusaka. Bao la pili kupitia Chama Clatous. Tazama alikoipeleka, alikwenda ndiko siko. Chama baba, Chama Clatous, maombi yamejibiwa ya mlinda mlango Amas. Mpira umefika kwa Ande Kofi, tafuta njia ya kukimbia, afanikiwa kuweka mpira katika eneo la kucheza na kwenda chini, naambiwa ni foul imechezwa, naambiwa kachezewa foul Ande Kofi, kilalamika mlinzi wa kushoto.
Mabadiliko kwa Singida Black Stars.
Haya, tayari amesharuhusiwa kuweza kucheza mpira sasa Singida.
Aweza kuweka header ile, diving header ni Idriss Diomande, mmoja wa wachezaji ambao wamevuja jasho kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa Singida Black Stars. Analazimika kwenda chini kufuata ile mpira kwa kichwa na kuweka bao. Shariki Idriss Diomande anaweka bao la tatu kwa Singida.
Bao kwa Singida Black Stars.
Haya, Horso Muaku kwenye nafasi, Also Mwaku anacheza mlinda mlango. Kuna nafasi ya kuweza kuongeza zaidi, kwa nafasi nzuri sana kwa Horso Muaku kuweza kuitumia. Kwenda pembeni mwa kutafuta Roy Amis, anaingia ndani bado Roy. Anacheza Roy Amis na kwenda nje. Amefanikiwa Roy Amis kulazimisha yeye mwenyewe kupita kwenye nafasi ambayo tumeshuhudia mpira ukienda nje, ambazo Singida wanazivuna. Naam, historia
Mchezo umemalizika.
inaandikwa na Singida Black Stars.
Singida Black Stars na Tanzania 3, Flambeau Centre ya Burundi 1.
Hatua ya makundi wanaingia.
Ocha. Ehehe.